Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu sana leo kwa sababu tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza ni ile ya kwenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunajiweka wakfu kwa Bwana tukijua kabisa ya kwamba pasipo mkono wake hatuwezi kufanya jambo lolote, na tunataka twende tukajiweke wakfu kwa Bwana kwa sababu tunajua wiki hii imebeba baraka zetu. Wiki hii imebeba baraka zetu, lakini tunaenda kujiweka wakfu katika mfungo wa siku ya leo, ikiwa ni siku ya 11 ya mfungo wetu. Tutaenda kusikiliza ajenda ya Mungu katika mfungo wetu wa siku hii ya 11 tunapoenda kuumaliza mwaka. Kwa hiyo ni ibada kubwa mbili ambazo zinaenda kusikika kwa wakati huu, na Mungu atatusaidia. Na msaada wa Roho wa Bwana utaenda kutupeleka kwa siku ya leo kuwa na hizi ajenda mbili. Tunajiweka wakfu kwa Mungu wetu. Na tukianza kwa habari ya kujiweka wakfu, tunajua ya kwamba Biblia inaeleza kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na Biblia inasema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tunapewa maelekezo ya kwamba vaeni silaha za Mungu mpate kushinda siku ya uovu na kisha kusimama. Kwa hiyo tunajua kabisa ya kwamba tupo kwenye ulimwengu wa vita, na tunajua kabisa ya kwamba yule mshtaki wetu Ibilisi ni kama simba au ngurumaye anayetafuta kutumeza, aliyebeba ajenda mbalimbali za uharibifu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ili tuweze kumpiga na tuweze kumshinda, ni lazima tubebe silaha mbalimbali. Na moja ya silaha kubwa ambayo unaweza ukawa uko nayo wewe mwenyewe, ambayo ipo, ambayo Mungu anaiangalia na umeikabidhi hiyo vita ili Bwana apigane, ni kujiweka wakfu. Kujiweka wakfu kwa Mungu wetu, kwa maana ya kwamba unawekewa alama katika ulimwengu wa roho ya kwamba huyu mtu hagusiki, huyu mtu halogeki, huyu mtu hakuna uchawi wala hakuna uganga ndani yake, ambapo utafanikiwa na kupita kwenye mifumo ya maisha yake. Lakini tunajua ukiachana na kwamba tupo kwenye vita na tunahitaji ushindi, na kujiweka wakfu kunatupa sisi alama ya ushindi katika ulimwengu wa roho, ambapo adui hana namna ya kutugusa, hakuna namna ya kugusa familia zetu, hamna namna ya kugusa mali zetu, kwa sababu tunajua amebeba ajenda nyingi za uharibifu. Usipojiweka wakfu, anazipitisha zile ajenda kwa uhuru kabisa, maana hamna kitu kinachomzuia. Lakini ukijiweka wakfu, ajenda za shetani ni nyingi sana, haziwezi kupita. Haziwezi kupita. Ameshika huku magonjwa, ameweka ataki mbalimbali, ameweka sui pressure, ameweka sui nini, ameweka umaskini, ameweka dhoruba, madeni, vyote hivyo anataka vipenyeze kwamba ndio viwe ajenda ya wiki hii kwenye maisha yako. Lakini akiangalia anaona umejiweka wakfu, anashindwa kuchomeka hofu, anashindwa kuleta wasiwasi na mashaka, anashindwa kwa sababu kila kitaka kupenyeza ile hali ya kujiweka wakfu, umetengwa katika ulimwengu wa roho. Kujiwekwa wakfu ni kutengwa katika ulimwengu wa roho, kwamba shetani anajua huyu mtu ametengwa, huwezi ukamgusa. Katika ulimwengu wa roho hiyo alama inaonekana kabisa. Haionekani katika ulimwengu wa mwili, inaonekana katika ulimwengu wa roho. Nashukuru Mungu sana mnavyosoma shuhuda, unaona Roho wa Bwana anaendelea kuwafundisha watu kwa habari ya yale mambo anayoyashinda, alafu Roho wa Bwana anakuambia nimekuvusha kwa sababu ulijiweka wakfu. Imekuwa ni shuhuda zinakuja. Mungu anaendelea kutufundisha. Unajua kuna nyakati Mungu anaamsha watu wake, kuna wakati Mungu anawafunulia watu wake, kuna nyakati Mungu anajidhihirisha na kuwapa watu ujumbe. Lakini tumekuwa tukiangalia ujumbe ambapo watu wanasema wamevuka ni kwa sababu ya kujiweka wakfu siku ya Jumatatu na ile shukrani siku ya Ijumaa. Imekuwa ni ushuhuda mkubwa, imekuwa ni furaha kwa sababu ninaona ndani yangu kila ambacho nakiona katika ulimwengu wa roho kila siku ya Jumatatu kinaanza kuonekana ndani ya maisha ya watu, na wao wanaanza kuonyeshwa kwa namna mbalimbali.
Kila ninachokiona siku ya Ijumaa, watu wameanza kuonyeshwa kwa wana wao kwa namna mbalimbali. Mmoja akasema kama isingekuwa hizi ibada, mimi sijui kama leo ningekuwa wapi. Na unajua nimesikitika sana muda mwingine. Kuna mtoto wangu mmoja amenipa jana taarifa mbaya za magonjwa juu yake, lakini nilikuwa nikimpa hizo taarifa kabla, na nikamwambia simama, simama mwanangu, simama, sikiliza ibada. Yeye yuko hapa Dar es Salaam, naambia njoo hata kwenye ibada pale kwenye Sinza, njoo njoo. Lakini yani ninachokiona mimi yeye akioni, ninachokiona mimi yeye akioni. Namwambia sikiliza hizi ibada, sikiliza, yeye akioni. Na jana anakuja ananipa taarifa, ananiambia baba, tayari nimepata kansa na imeanza kusambaa huku na huku. Nikamwambia unakumbuka siku fulani nilikwambia kitu fulani? Mbona nilikwambia haya yote unayoyapitia? Mwanangu, nilikwambia yote hayo, nilimwambia, lakini bado kwa sababu hakuona kama mimi vile nilichokuwa nakiona mimi. Na nimemwambia aanze kuja, na kwa hakika yake hakuna kitu kisichoyeyuka mbele ya Bwana, atapona na hatakufa. Lakini naangalia anapitia kipindi cha hofu, anapitia kipindi cha maumivu, anapitia hivi vipindi vyote visingekuwepo kwake kabisa, kwa sababu Bwana alishanionyesha kabisa na nilishamwambia, na yeye anaelewa kwamba uliniambia Baba. Kwa ninavyokusisitiza kwenye hizi ibada za kujiweka wakfu, huwa una uhakika kwamba kuna ajenda nyingi za adui hawezi kuzipenyeza. Hawezi penyeza ajenda, kwa sababu atakutana na kipingamizi kutoka kwa Bwana. Atamwambia no, amejiweka wakfu, huwezi kumgusa. Hata yeye mwenyewe shetani akiangalia mtu aliyejiweka wakfu anajua ya kwamba amejiweka wakfu hagusiki, anajua huyu amejiweka wakfu haingiliki. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu, tunapoenda mbele za Bwana, tunajiweka wakfu, kuna mambo makubwa Mungu ameyapangua juu kwa juu. Kuna mambo makubwa Mungu anampiga shetani. Wewe unatembea hata hujui vita inavyoendelea, lakini unapokea ushindi usio wa kawaida. Nataka nikwambie kitu kimoja, ipo nguvu kwenye kujiweka wakfu, na zipo baraka Mungu amezikusudia ndani ya wiki hii. Unapojiweka wakfu unazipokea zile baraka, sawa sawa na vile ambavyo huwa tunasoma katika kitabu cha Kutoka. Mungu akamwambia Musa, waambie watu wangu wajiweke wakfu, kila mtu na watoto wake na wanawe, ili niweze kupita kuwabariki. Wakajiweka wakfu kwa Bwana, Bwana akapita akawabariki. Nini maana yake? Zipo baraka za wiki hii kwa ajili yako ambazo hizo baraka zitapita unapojiweka wakfu. Hakika yake utaenda kutembea kwenye hizo baraka, utaenda kumuona Bwana akikubariki. Kwa hiyo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana leo. Lakini leo tuna ajenda ya mfungo wetu wa siku ya 11. Mungu anaenda kutupa nguvu. Leo tunaenda kupokea nguvu. Na nataka tu nikuonyeshe tu mahali kadha wa kadha ambapo Mungu aliachilia nguvu. Kuna nguvu nyingi ambazo Mungu anaachilia kwa sababu mbalimbali. Lakini tunaona hata kipindi cha gharika Mungu aliapa maji nguvu. Aliapa maji nguvu. Yale yalikuwa ni maji ya kawaida kabisa. Lakini alipotaka kuweka gharika katika kile kipindi cha Nuhu, Biblia inasema Mungu akayapa yale maji nguvu. Yale maji yakaanza kuleta uharibifu. Lakini alipotaka kuponya, Mungu aliyashusha nguvu yale maji. Kwa kuna nguvu ambayo Mungu huwa anaiachilia kwenye vitu. Kuna nguvu Mungu huwa anaiachilia kwa watu. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 1 mstari wa 7 anasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa na wao. Ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Lakini Mungu aliwapa nguvu ya kuzaa. Mungu aliwapa nguvu ya kuongezeka. Mungu aliwapa nguvu ya kuwafunika watu. Hata wale watu ambao walikuwa ni wenyeji waliona nguvu ya Israel, waliona nguvu ya Israel. Tunaona Mungu anaenda kutupa nguvu katika mambo mengi. Aliwaambia wana wa Israeli, aliwaambia wana wa Israeli alipokuwa akiwapeleka katika nchi ya ahadi. Alipofika kuwapeleka katika ile nchi ya ahadi, moja ya vitu alivyosema, mstari wa 17 katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 8, anasema hapo Msiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri, ili aifanye imara agano lake alilowapa baba zako hata hivi leo. Tunaongelea nguvu. Mungu anawaambia nimewapa nguvu ya kupata utajiri. Aliwaambia kwamba mnapofika katika nchi ile inayomiminika maziwa na asali, mtakaa huko, mtajenga, mtakuwa na wanyama, mtaoa na kuolewa, mtazaa, na nitawapa nguvu ya kufanya mambo yote hayo pamoja na nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo haijalishi unafanya biashara gani, lakini unahitaji nguvu ya kupata utajiri. Lakini tunaona Biblia inaeleza, inamuelezea Yesu, inamuelezea pia Yohana Mbatizaji. Akasema yule mtoto akazidi kuongezeka nguvu rohoni. Kuna namna ambapo mtoto yule Yesu alipokuwa akikua, Biblia inasema aliongezeka nguvu za rohoni. Na tunaona pia hata Yohana Mbatizaji pia Biblia inamweleza ya kwamba kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, Mungu alimuongeza nguvu, akaongezeka nguvu. Nini maana yake? Ninaongea kwa habari ya kuongezeka nguvu kwenye maeneo mbalimbali. Nini maana yake? Ulijaribu kufanya biashara, idea ilikuwa nzuri kweli na mtaji ulikuwa upo, lakini uliingia hasara kwa sababu haukuwa na nguvu ya kupata faida. Ulitakiwa upate nguvu ya kupata faida. Kwenye kila unachokifanya lazima, ukiachana na nguvu za mwilini, zipo nguvu ambazo Mungu huwa anaachilia za rohoni, ambazo hizo huwa zinayategua yote ya adui, zinasimamisha mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anaenda kutupa nguvu, anaenda kutupa nguvu. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu. Ukisoma kile kitabu niliyokuwa nayaongea, natoka kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 8, anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni. Kwa hiyo tunaona namna ambapo roho ya mwanadamu inaweza ikatiwa nguvu, inaweza ikaongezeka nguvu. Angalia jinsi ambavyo Yesu alipoenda kuomba kwamba ikiwezekana kikombe hiki kimwepuke, walakini si apendavyo yeye, ila kama Baba apendavyo. Kipindi Mungu alimkalia kimya, lakini kuna kitu kikubwa alikifanya. Kusoma maandiko anasema alimtuma malaika, halafu yule malaika akamtia nguvu. Asubuhi ya leo na siku ya leo, malaika wa Bwana atashuka na utatiwa nguvu kwenye mambo kadha wa kadha kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo unahitaji kutiwa nguvu ili viweze kuonekana, viweze kudhihirika na viweze kuthibitika kwenye mifumo ya maisha yako. Mifumo ya maisha yako itaenda kutiwa nguvu. Mwili wako pia utatiwa nguvu leo. Afya yako itatiwa nguvu. Uchumi wako utatiwa nguvu. Imani yako itatiwa nguvu. Kuna mambo Mungu anaenda kuyapa nguvu kwenye maisha yako. Kama aliweza kuyapa nguvu yale maji katika kipindi cha gharika, akawapa nguvu wana wa Israeli. Lakini tunaona pia aliachilia nguvu kwa yule mtoto Yesu. Tunaona mahali pengi Mungu aliachilia nguvu. Ipo nguvu yake inayoachiliwa kwa watu wake kwa ajili ya kufanya mambo makuu. Akawaambia atawapa nguvu ya kupata utajiri. Akawaambia wana wa Israeli, msidhani ya kwamba mmebarikiwa kwa sababu ya nguvu zenu. Mkumbukeni Mungu, yeye aliyowapa ninyi nguvu ya kupata utajiri. Kwa hata leo tutamwomba Mungu atupe nguvu ya kupata utajiri. Tunaenda kufanya hayo maombi kwa dakika moja na Bwana anaenda kukuonekania siku ya leo. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hizi mbili. Tunaenda kujiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa wiki hii, e Bwana Mungu aliye hai, kila mpango wa adui wiki hii hautafanikiwa, silaha iwayo yoyote haitafanikiwa. Wiki hii ni wiki iliyojaa baraka na kuinuliwa kwetu. Yale malango yanakaa wazi kuleta baraka za kuinuliwa wiki hii, e Bwana. Ule utajiri wa mataifa utatuwasilia sisi.
Vifuani mwetu, ukiwa umebebwa na kuongozana na wafalme. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa maana unatupa neema ya kubarikiwa wiki hii. Tunajiweka wakfu mbele za uso wako na mbele ya mafuta yako na upako wako. Tunajiweka wakfu katikati ya uweza wako. Tunajiweka wakfu, e Mungu uliye hai, sisi na watoto wetu. Tunajiweka wakfu sisi na mali zetu na nyumba zetu na miradi yetu na biashara zetu na kazi zetu. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kulindwa, kwa ajili ya kuponywa miili yetu na afya njema. Baba, asante kwa neema na rehema, kwa maana hii wiki imejaa baraka na baraka zinatujilia na adui hana mamlaka ya kubeba baraka hizo. Mungu uliye hai, tunajiweka wakfu pia kwa ajili ya mfungo wetu wa leo, tukapate nguvu za rohoni, tukapate nguvu na za mwilini, tupate nguvu ya kupata utajiri, tupate nguvu ya kuinuliwa kwenye mambo kadha wa kadha. Tunapoenda kufunga siku ya leo, ikiwa ni siku ya 11, Mungu uliye hai, tunajiweka wakfu katika nguvu, sawa sawa na ajenda uliyoachilia siku ya leo ya kwamba unaenda kuachilia nguvu ndani yetu. Baba, ninaomba unapoachilia nguvu ndani yetu, achilia nguvu na kwa watoto wetu, achilia nguvu na kwenye mifumo yetu, tukatembee kwenye nguvu sio ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Tunayapokea yote kwa ushindi usio wa kawaida. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi kwa ibada hizi zote mbili utashika sadaka yako njema. Ndani ya moyo wako unapoiachilia sadaka yako na kuituma, unakuwa unaelewa ya kwamba hii sadaka ninaituma sadaka mbili kwa ajili ya mfungo wa leo na kwa ajili ya kujiweka wakfu. Hakikisha ndani ya moyo wako huu unajua hizi ni sadaka mbili. Kwa unapopeleka kwa Bwana, peleka sadaka mbili ukijua Mungu anaziangalia kwa uzito wa sadaka mbili. Utapeleka sadaka yako hizo sadaka hizo zote mbili kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.